Tuchukulie kwa mfano hapa niliposimama ndio Safa. Wakati naingia kwenye Safa napanda, naingia kwenye Safa napanda, hapa ndio sunna kusema, hapa ndio sunna kusema inna safa wal marwata min shala. Kisha nielekee, kisha ukielekea al-Kaaba mikono ikiwa chini au enu, kisha ukielekea al-Kaaba mikono ikiwa chini au enui mikono. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay. Ukimaliza kuomba dua weka mkono chini, waleta tena hii dhikr, Allahu akbar, Allahu akbar mpaka mwisho. Mara ya tatu wafanya nini? Waondoka sasa, waelekea Marwa. Ukifika kwenye taa rangi ya kijani kwa wanaume wafanya nini? Wakimbia mpaka mwisho wa taa ya kijani, kisha watembea. Ukifika Marwa kule waelekea pia, waelekea Al-Kaaba, kisha waleta hii dhikr peke yake, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, mpaka mwisho. Kisha waomba dua. Ukimaliza kuomba dua weka mkono chini, waleta tena hii dhikr. Mara ya pili waomba tena dua, mara ya tatu washuka warudi wapi? Safa. Kutoka Safa kuelekea Marwa ni moja, kutoka Marwa kurudi Safa pili. Utakwenda hivyo mpaka utamalizia ya saba wapi? Marwa. Ya saba ukimalizia Marwa pia waomba hii dua na kuleta hii dhikr, waleta hii dhikr na kuomba dua. Ukimaliza watoka sasa, waelekea kufanya nini? Waelekea kwenda kunyoa. Kwa wanaume kunyoa kipara au kupunguza nywele kichwa kizima, na kwa wanawake watashika nywele zao kiasi cha ncha ya kidole, watakata zile nywele, itakuwa ibada yao imekamilika. Na hivi ndivyo umra itakuwa imekamilika na ibada imefanywa sawa sawa. Hakuna rakaa mbili baada ya sa'i. Mtakwenda kuona watu waswali, hii ni mpya inatokea karibuni. Kuna watu waswali rakaa mbili baada ya sa'i. Rakaa mbili ni baada ya tawaf. Katika sa'i hakuna rakaa, katika sa'i ni kunyoa. Tumeelewana? Simple, sio? Mwanzo mmeelewa? Sahali, sio? Kwa wale ambao hawajawahi kwenda, wale washakwenda mimi sina wasiwasi. Kwa wale ambao ni mara ya kwanza, mmeelewa vizuri? Ibrahim, mara ya kwanza mshawahi? Mara ya kwanza umeelewa, lakini alhamdulillah. Naam.